Ni fahari kushuhudia ndoto ya mtu ikitimia. Tena ni jambo la kusimulia na kufurahia. Nawaza tu ni watazamapo mabinti shuleni na ndoto zao kubwa ambazo zikiendelezwa si familia tu bali taifa kwa ujumla litanufaika. Utasikia napenda kuwa mhandisi wa majengo. Mwingine akiwa na tabasamu anajisemea napenda siku moja kuja kuwa waziri na kiongozi mkubwa nchini. Hizi ni chache tu kati ya ndoto nyingi ambazo huzimwa kama mshumaa katikati ya upepo mkali. Na hii ni kutokana na sauti zao muda mwingine kuwa chini na wenye fikra hasi wakidhani ni udhaifu. Tamaa ya mali na kutokuwa na uelewa kuwa mtoto wa kike ni sawa na wa kiume ni moja ya mambo yanayosababisha ndoa za utotoni. Makala haya yatatupitisha pamoja na mambo mengine kutambua chanzo, athari na upi mtazamo chanya ambao unamlinda msichana dhidi ya ndoa za utotoni. Kwanza tunaanza kwa kusikiliza kutoka kwa wasichana wenyewe.
Mimi msichana napinga ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni ni zile ndoa zinazotokea kabla ya umri na mtoto kulazimishwa kuolewa kabla ya umri wa miaka 18. Zinasababisha vifo hasa kwa watoto wa kike. Mfano, anaolewa kabla ya umri, halafu anakutana na majukumu ambayo yamemzidi. Anaanza kuwaza, mimi nitashindwa kwa sababu haya majukumu yamenipita kiwango changu, au mimi nitashindwa kumlea huyu mtoto kwa sababu bado sijafikia, au anaweza kupelekea hata kifo kwa stress alizokuwa nazo. Tukipinga ndoa za utotoni, tunaweza kukuza fursa za watoto wa kike kukuza ndoto zao.
Kwa mfano, msichana ni mojawapo ya nguvu kazi inayohitajika katika jamii kwa sababu wao ndio wanaweza kufanyia shughuli mbalimbali, kwa mfano uzalishaji, kujenga shule mbalimbali zilizopo kwenye jamii yao inayowazunguka, kuzalisha shughuli za kiuchumi ambazo zinasaidia kuingiza kipato chao. So wanapokuwa wanapata hizo ndoa za utotoni, wanakuwa wanapoteza malengo yao kwa kuwa wao wana ndoto zao za baadaye, na hivyo wanapokuwa na hizo ndoto za utotoni zinapunguza nguvu kazi ambayo baadaye ingehitajika ili kuwa na nguvu kazi zaidi hapa kwenye nchi yetu. Kwa sisi hapa wasichana, ndoa za utotoni tunatakiwa kuziepuka kwa sababu hazihitajiki, na tunatakiwa kuziepuka ili tuweze kusoma kwa bidii, tuje kuwa viongozi mbalimbali hapa nchini.
Tukirejea nyuma, mkutano wa Beijing China ulifanyika mwaka 1995. Ulikuwa ni muhimu katika kuanzisha na kuimarisha mikakati ya kimataifa ya kulinda haki za wanawake na wasichana, ikiwa ni pamoja na suala la ndoa za utotoni. Katika mkutano huo, moja ya masuala yaliyosikika kwa nguvu ni kulinda watoto, hasa wasichana, kutokana na ndoa za utotoni. Mkutano huo uliongeza msukumo kwa nchi nyingi duniani kuchukua hatua za kisheria na kijamii ili kuzuia ndoa za mapema na kuongeza uwazi kuhusu madhara yake kwa afya ya wasichana na haki zao za msingi, ikiwa ni pamoja na usawa katika fursa za elimu na huduma zingine muhimu. Ndoa za utotoni umekuwa wimbo unaoimbwa katika jamii mbalimbali, wadau hata serikali, japo wengi wanashindwa kutambua waziwazi ndoa hizi zipo vipi. Jambo la muhimu kufahamu ni kuwa ndoa za utotoni zipo za aina mbalimbali. Inaweza kuwa ndoa rasmi au isiyo rasmi, lakini katika muktadha huu zote zinatambulika kama ndoa za utotoni ikiwa wanandoa bado wako katika umri wa mtoto.
Ndoa za utotoni ni mahusiano yaliyo rasmi ama ambayo siyo rasmi baina ya mtu aliyoko chini ya umri wa miaka 18 kwa maana ya binti, lakini pamoja na mtu mzima ama mtu pia ambaye yuko katika umri sawa.
Tukizungumzia ndoa za utotoni, nadhani tunatakiwa turudi kujiuliza kwanza, mtoto ni nani? Kwa sheria ya Tanzania tunajua kwamba mtoto ni yule ambaye yuko chini ya miaka 18. Na hiyo ndio inayotuletea sasa kupata tafsiri ya ndoa za utotoni, kwamba mtoto wa kike anapopata ujauzito akiwa chini ya huo umri wa miaka 18, hizo zote tunaziita ni ndoa za utotoni.
Haijalishi ni mazingira gani, kwa sababu kuna mazingira ambayo yanatokea wazazi wameridhia yule binti labda akaolewa, lakini akiwa chini ya umri wa hiyo miaka 18. Hizo zote tunaziita ni ndoa za utotoni. Na katika mazingira mengine hizi ndoa za utotoni ndizo zinazopelekea sasa mimba za utotoni ndizo zinazopelekea sana ndoa za utotoni. Unakuta binti yuko shuleni, kwa sababu watoto wengi katika huu umri wa miaka 18 ni unakuta bado wako katika umri wa shule. Kwa hiyo mazingira ambayo yule binti anaishi kuanzia ndani ya familia yake na yale mazingira ambayo yamemzunguka ya yeye kutoka nyumbani kwenda shuleni, hayo yote yanaweza yakasababisha mimba za utotoni ambazo mwisho wa siku zinapelekea ndoa za utotoni.
Watoto wa kike wamekuwa wakiathirika zaidi kutokana na ndoa za utotoni kwa sababu nyingi za kijamii, kiutamaduni, kiuchumi na kisheria, sambamba na maono duni ya wazazi au walezi wao.
Ni kweli kwamba ndoa za utotoni zinaathiri zaidi jinsia ya kike kwa sababu ya lile jukumu la uzazi watakalopewa. Moja, akiingia kwenye ndoa anakuwa na lile jukumu la kulea familia katika umri mdogo. Kulea familia kutaambatana na uzazi kwa maana ya kuzaa, tutaona atapata athari mbalimbali za kiafya ikiwemo magonjwa ya fistula, lakini pia wakati mwingine vifo. Lakini pia litakatisha ndoto yake au uwezo wake wa kuendelea na elimu, hivyo kupelekea kuleta athari za kiuchumi zaidi, yani kwamba hataweza kuendelea na elimu au kutafuta namna nyingine ya kujipatia kipato.
Hili ni suala lenye changamoto nyingi na kuna sababu kadhaa zinazochangia kuenea kwa ndoa za utotoni, hasa katika baadhi ya jamii. Ndoa za utotoni ni tatizo linalohusisha vipengele vingi, ikiwa ni pamoja na sababu za kiuchumi. Sababu hizi zinaweza kuhamasisha ndoa za mapema kwa vijana, mila na hata fikra potofu za masuala ya mfumo dume katika jamii.
Vitu gani hasa vinachangia ndoa za utotoni? Moja, mila kandamizi za baadhi ya maeneo, lakini pia tuna swala la kiuchumi, tatizo la kiuchumi. Kuoza watoto wa kike imekuwa kama moja ya namna ya wazazi kujipatia fedha zile za mahari au zawadi mbalimbali. Lakini kingine ni ukosefu wa usawa wa kijinsia baina ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Lakini kingine ni ukatili wa kijinsia, hususan ukatili wa kingono.
Umaskini umekuwa ni kichocheo cha ndoa za utotoni. Tumekuwa mashahidi wa wazazi wengi ambao mabinti wakishafikia ile kwenye kupevuka. Unajua mabinti sasa hivi wanapevuka wakiwa na umri mdogo. Kwa ukilinganisha na mila na desturi, ukichukua kwa mfano mikoa ya Pwani, ukienda Lindi yote, ukienda Mtwara, nakutana kwamba binti akishapevuka, akishafikia ule umri tunaita rika bale, anawekwa ndani. Akiwekwa ndani kuna mafunzo anayopewa. Yale mafunzo yanachochea sana masuala ya ngono. Lakini pia binti hasa kwa mkoa wa Pwani, wengi ambao tulikuwa tunaongea nao wanasema kwamba binti akishatolewa baada ya kuwekwa ndani, akishatolewa wazazi wanamwambia wewe sasa hivi hupaswi kututegemea kwenye masuala ya sabuni, masuala ya mafuta yako, inatakiwa ujitegemee. Huyu binti anajitegemeaje na yeye ni mwanafunzi? Manake ile tayari ni nini? Ni kichocheo kingine cha kumpelekea kwenye masuala hayo ya na ngono, ambazo mwisho wa siku inampelekea kwenye mimba za utotoni na mwisho zinakwenda kuzalisha ndoa za utotoni. Kwa hiyo tunaweza kuona kwamba mila na desturi zetu zinachangia sana.
Lakini chanzo kingine ni kwanza pia na wazazi wenyewe sio tu kutokujua umuhimu wa elimu, lakini pia na wao kutokuwa na elimu. Unakuta baba hajasoma, mama hajasoma, kwa hiyo haoni ule umuhimu wa kusema atamuendeleza mtoto wake katika elimu ili aje awe nani, wakati yeye mwenyewe ameishi na anaona maisha yanaendelea na hana chochote alichopungua. Na kumbe kichwani mwake akipata watu wakamfungua kama hivi tunavyotoa elimu, ndo anakuwa anajua kwamba amepoteza kitu kikubwa maishani mwake kwa yeye kukosa elimu, na pengine mke kukosa elimu na watoto wake kuwakosesha elimu.
Uhusiano kati ya ukatili wa kingono kwa watoto na ndoa za utotoni ni wa moja kwa moja na ni changamoto kwa haki za watoto, hasa wasichana. Ndoa hizi hutokea mara nyingi katika jamii zenye imani na mitindo fulani ambazo zinaleta uhusiano kati ya unyanyasaji wa kingono na ndoa za mapema, licha ya kufifisha na kuua ndoto za watoto wengi. Ukatili wa kingono katika ndoa za utotoni pia unaleta madhara makubwa, yakiwemo magonjwa na hata vifo, na kutengeneza baadhi ya watu kuwa tegemezi kwa jamii. Baadhi ya wasichana waliolewa wakiwa bado ni watoto mara nyingi wanakutana na ukatili wa kingono katika ndoa zao, ikiwemo kuteswa na kunyanyaswa kiakili na kihisia. Aidha, ndoa hizi zinapokuwa ni matokeo ya ukatili wa kingono zinahatarisha ustawi wa mtoto na kumwondolea nafasi ya kupata elimu na fursa za kimaisha. Hata hivyo, ni muhimu kuelewa kwamba ndoa za utotoni mara nyingi haziwezi kuwa suluhisho la matatizo ya familia, bali zinaongeza hatari kwa afya ya kimwili, kiakili na kijamii.
Madhara mbalimbali yanayoweza kutokana na suala zima la ndoa za utotoni, madhara hayo ni pamoja na madhara ya kiafya, hususan kwa mabinti ambao wataolewa katika umri mdogo. Wataalamu wameweza kutujulisha kwamba kuna nyakati ambapo mpaka anaweza kupelekea vifo, lakini kuna madhara mengine ya kiakili. Kuolewa katika umri mdogo kunapelekea msongo wa mawazo na hali ya msongo wa mawazo. Lakini pia madhara mengine ni swala zima la kielimu, kwamba atakapoolewa mtoto katika umri mdogo inakatisha uwezo wake wa kuendelea na elimu na kurudi sasa kuanza kuingia kwenye jukumu la kuangalia familia ama kuhudumia familia.
Ndoa za utotoni ina maana watoto wanapokuwa wameingizwa katika ndoa za mapema, tayari wanakuwa na uwezekano mkubwa wa kupata ujauzito wakiwa na bado wadogo. Kwa hivyo hata uzazi unakuwa na wanakumbwa na zile uzazi pingamizi, na matokeo yake taifa linazidi kuwa na zile takwimu za juu za vifo vya uzazi. Lakini pia hawa watoto au waliokuwa wamefunga ndoa, mabinti ambao wamefunga ndoa za mapema pia wanakuwa wanahitaji huduma nyingi za afya. Kwa hiyo ina maana pia kiuchumi, matumizi ya huduma za afya yanaongezeka. Lakini pia kwa sababu wanakuwa ni watoto, ina maana hawawezi pia kushiriki katika shughuli za kiuchumi kwa sababu hawakuandaliwa. Kwa hiyo pia inaathiri masuala mazima ya uchumi. Ukija kwa familia ina athari kwa sababu familia tayari kama wakitokea vifo vya utoto kwa mfano, watapoteza mwanafamilia. Ukija kwa mama mwenyewe, huyu mama anakuwa anapata athari kwa maana ya kwamba hanakuwa na muda wa kwenda kupata elimu. Badala ya kuwa shuleni mtoto wa miaka 16, 17, 18 na kuendelea, anakuwa ni tayari ni mke wa mtu. Kwa hiyo anakosa nafasi ya kupata elimu. Matokeo yake tunakuwa na vizazi vya wamama ambao wanakuwa hawajaelimika. Kwa hiyo itakuja tena itaathiri pia, atakuwa hawezi kufanya malezi mazuri kwa watoto wake, lakini pia ina maana watoto wale watakuwa katika mzunguko wa umaskini kwa sababu mama hakuwa na ile uelewa wa namna gani alee watoto wake pia na namna gani aweze kuinua familia yake kiuchumi pia. Lakini pia athari katika afya, athari ya mama katika afya, kwa sababu viungo vyake bado ni vichanga, ni vidogo, ina maana huyu mama anaweza akakumbwa na matatizo kama ya fistula, uzazi pingamizi unaweza kumpelekea kupata fistula na matokeo yake akapata ulemavu. Na japo tatizo hili linazuilika, lakini mwingine anaweza akapata ulemavu au mwingine akapata pia kifo kabisa kwa sababu ya uzazi pingamizi. Kwa hiyo inaweza ikawa mama akapoteza maisha kwa sababu ya athari za mimba za ndoa za utotoni. Lakini pia athari nyingine inayokuja kwa watoto, tunakuwa na uwezekano mkubwa wa kuongeza watoto wa mtaani, kwa sababu kama watoto amezaliwa hakuna uangalizi mzuri, anakuwa tu mtoto anayelelewa na mtu yoyote, labda analelewa na bibi au analelewa na nani, analelewa na mtu yoyote kwa sababu familia haikuandaliwa vizuri, mama hakuandaliwa vizuri. Matokeo yake ongezeko la watoto wa mtaani linaongezeka pia kutokana na athari ya ndoa za utotoni. Kwa hiyo ndoa za utotoni zina athari na zinaathiri mzunguko mzima na zinaathiri kila ngazi katika taifa, katika jamii, katika familia, kwa mama na kwa mtoto. Na takwimu zinaonyesha kwamba vifo vya uzazi kwa Tanzania vimepungua kwa kiasi, lakini bado tuko nyuma na tunahitaji kupunguza zaidi. Kwa takwimu za mwaka 2022 za tafiti za afya za Tanzania zinasema kwamba sasa hivi vifo vya uzazi viko 104 katika kila vizazi hai 100,000. Lakini malengo ni kufikia vifo vipungue mpaka vifo 70 ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa ya kufanya kutoa hapo 104 kwenda vifo 70. Na hii itawezekana pia ikiwa hizi ndoa za utotoni zitazuiliwa kwa kuhakikisha kwamba mabinti wanapelekwa mashuleni.
Pia kwenye masuala ya kijamii, binti huyu ambaye anaingia kwenye masuala ya ndoa akiwa na umri mdogo, tunasema Kuna uwezekano mkubwa sana akaingia kwenye unyanyasaji kwa sababu bado hana ule uwezo wa kufanya maamuzi, uwezo ule wa kuchambua kitu gani kiko sahihi na kitu ambacho hakiko sahihi. Tafiti zinaonyesha kwamba mabinti wengi ambao wameolewa na umri mdogo, kuna kuwa kwenye kufanya maamuzi anakuwa kwenye upande mmoja, yani mwanaume ndo anakuwa na nguvu kubwa kufanya maamuzi tofauti na ule binti, kwa sababu binti bado ni mdogo, na ukizingatia ameolewa na mtu ambaye ana umri mkubwa, kuna ile uoga, lakini pia kuna ile kuona ile heshima iliyopitiliza kwamba huyu ni mtu mkubwa kwangu. Kwa hiyo hata kwenye kufanya maamuzi ya msingi inakuwa ni changamoto. Lakini pia kuna hicho kipengele cha unyanyasaji, binti akishakuwa mdogo, ile kipengele cha kufanya maamuzi anashindwa, au hata kukataa kitu ambacho kinakuwa kina madhara kwake inakuwa ni ngumu, kwa sababu umri wake ni mdogo, ukiangalia mwenza wake ni mkubwa, anakuwa na nguvu kubwa kwa yule binti.
Sheria zinazohusiana na ndoa za utotoni zipo ili kulinda haki za watoto dhidi ya ndoa za mapema ambazo zina madhara makubwa kwa afya, kielimu na ustawi wao. Nchini Tanzania, pamoja na kwamba bado kuna changamoto katika utekelezaji wa sheria hizi, kuna sheria mbalimbali zinazohusiana na kuzuia ndoa za utotoni.
Sheria ya ndoa ya Tanzania ina katika kifungu cha 13 na 17 inaainisha kwamba mtoto wa kike ataweza kuolewa katika umri wa miaka 15 kwa ridhaa ya wazazi, lakini miaka pia 18 kwa ridhaa yake, na kinatoa mwanya huo sasa kwa mtoto wa kike kuolewa katika umri mdogo. Hatua mbalimbali zimechukuliwa na watetezi wa haki mbalimbali, ikiwemo hatua ya kufungua kesi mahakamani kupinga vifungu hivyo vya sheria kwamba viko kinyume na katiba, na mahakama iliweza kutoa maamuzi ambayo yaliamuru kwamba vifungu vile viko kinyume cha katiba na kwamba vifanyiwe mabadiliko, lakini mpaka sasa bado hatua hiyo haijafikiwa. Ina maana bado linaendeleza bado swala zima la ndoa za utotoni, kwa bado mabadiliko ya sheria hayajafanyika ili kuweza kuondoa swala la sheria, swala la ndoa za utotoni kwa watoto. Mabadiliko ya sheria ni hatua muhimu kwenye kutibu tatizo la ndoa za utotoni. Isipokuwa mabadiliko ya sheria pekee yanaweza yasitoshe, kwa sababu bado hizi taratibu ni mila na desturi, watu wanaendelea kuzipractice. Kwa hiyo bado elimu inahitajika katika ngazi ya jamii kuonyesha madhara ya masuala ya ndoa za utotoni, lakini pia utekelezaji wa hizi sheria. Tunazo sheria nyingi ambazo zipo vizuri, lakini tunapokuja kwenye swala la utekelezaji likawa ni hafifu. Kwa hiyo mabadiliko ya kisheria moja, lakini mbili, utekelezaji wa hizo sheria, lakini tatu ni eneo la sasa uendeleaji kutolewa elimu zaidi na kuripoti haya matukio ya ndoa za utotoni.
Ikiwa utapata habari kuhusu ndoa za utotoni katika familia au jamii yako, ni muhimu kuchukua hatua ili kusaidia kuzuia madhara kwa mtoto na kuhakikisha haki za watoto zinalindwa. Haya ni baadhi ya mambo yanayoweza kufanyika ili kuwa miongoni mwa wapigania haki za watoto.
Tukio la kwanza, kitu cha kwanza cha kufanya ni kuripoti lile tukio katika ngazi mbalimbali. Huenda katika ngazi ya mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, lakini pia hata dawati la jinsia lililo katika polisi ya kituo kile. Lakini cha kwanza kabisa ni kuripoti, na hata kama mtu anayesikia labda ni mtoto, anaweza kuripoti kwa watu wazima walioko kwenye eneo lile ili kuweza kuchukua hatua mbalimbali za kumlinda huyo mtoto.
Na tunapenda sana kuzuia kabla haijatokea, kwa sababu ikitokea anaweza ule usiku mmoja ukamharibia maisha yake na ndoto zake zote. Lakini tunapenda sana kuzuia, ndio maana tunatanguliza elimu, kwa sababu elimu inaweza ikazuia kwa kiasi kubwa madhara yote kutokea. Kwa hiyo inapotokea swala kama hili, whether ni tetesi au ikitokea kwamba kuna fununu kwamba kuna mtoto anataka kuozeshwa, ni kutoa taarifa. Hilo ndio jambo la kwanza, kutoa taarifa kwenye mamlaka husika. Unaweza ukatoa serikali ya mtaa, unaweza ukatoa kwenye ofisi ya ustawi wa jamii, lakini unaweza ukatoa kwa polisi, unaweza ukatoa kwa mwanakamati wa kamati ya ulinzi wa wanawake na watoto. Hawa wanakamati bahati nzuri kwenye ngazi ya serikali ya mtaa, kwenye kata wanafahamika pia. Kwa hiyo unaweza ukatoa, lakini pia unaweza ukamwambia hata mwenye mapenzi mema. Wapo majirani wenye mapenzi mema ambao binti anaweza kaona huyu ni mtu mzima ambaye naweza nikasema naye kuhusiana na jambo hili na nikaokolewa kutoka kwenye hali hii. Lakini kikubwa, kuna namba yetu ya kutoa taarifa ya ukiukwaji wa haki za watoto, lakini pia na ile ya kupinga vitendo vya ukatili. Nadhani ukiangalia tumebandika hapo kwenye makabati yetu kuonyesha kwamba mtu anaweza Taarifa bila kufahamika yeye ni nani, lakini akasema kwamba mahali fulani kuna mtoto anataka kuozeshwa tarehe fulani, au akasema ni leo ni lini. Sisi tuna utaratibu wa kujipanga wa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunazuia ile ndoa isifanikiwe, sababu siku mmoja unaweza ukawakatisha ndoto za mtoto wa kike, na mwisho wa siku tukaharibu, tukamzalisha mwanamke ambaye ndoto zake zilishakatishwa kwa kuolewa katika umri mdogo.
Licha ya kuwa wadau wamepewa nafasi ya kuendelea kupaza sauti kupinga jambo hili, pia serikali ipo macho kila kukicha ili kumlinda mtoto wa kike dhidi ya ndoa za utotoni. Mapambano haya yanapewa nguvu kuanzia ngazi za chini hadi ngazi za kitaifa.
Ubungo ilipoanza, ndoa za utotoni zilikuwa tunapata kwa miezi mitatu miwili, lazima tupate ndoa tatu, ndoa nne, ndoa za utotoni. Lakini kadiri miaka ilivyoendelea na huduma imekuwa, halmashauri imekuwa, na huduma za ustawi wa jamii zimesambaa, na kamati zetu za ulinzi wa wanawake na watoto zimeimarika, na kila mmoja sasa anakuwa na uelewa kuhusiana na ndoa za utotoni na madhara yake. Tumeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza hizo kesi. Kwa sasa, kwa miaka miwili mfululizo tumejikuta kwamba hizi ndoa za utotoni tunaweza tukakaa kwa miezi miwili mpaka mitatu ndo tunapata kesi moja, tofauti na mwanzo ambapo tulikuwa tunazipata kwa wingi. Tunaweza tukakaa mwezi mmoja tukapata kesi 4, kesi 5 mwezi mmoja, just imagine. Lakini kwa sasa pia shule za kata zimesaidia, watoto sasa wamefikiwa na huduma ya elimu, kwa hiyo imepunguza kwa kiasi kikubwa hizi ndoa za utotoni. Kwa sababu kama ambavyo mnafahamu, mtoto akikaa nyumbani hana chochote cha kufanya, mzazi akaona kwamba yuko katika umri wa kuweza kuolewa, kwa tamaa ya fedha anaweza akamwozesha kwa sababu anaona yupo tu. Lakini kama mtoto yuko kwenye masomo, ni vigumu sana mzazi kuweza kuanzisha swala la kusema au kuamua swala la kusema amwozeshe mtoto huyo. Hiyo imesaidia sana mtoto kuwa katika mpango wa elimu. Mtoto akiwa kwenye elimu ni vigumu sana, japo wapo ambao wazazi ambao wanaweza wakatoa watoto katika masomo na kuwaozesha, lakini kidogo mzazi anakuwa na uoga kwa sababu mtoto yuko katika mfumo rasmi na anafuatiliwa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kidogo kwa mzazi kujaribu kutaka kuozesha watoto. Kwa hiyo imetusaidia sana uwepo wa shule, lakini pia kutoa elimu ya kupinga vitendo vya ukatili, lakini pia kuanzisha na kuunda hizi kamati za ulinzi wa wanawake na watoto zimekuwa kwa sehemu kubwa. Wale wajumbe ni wasemaji juu ya masuala ya kupinga vitendo vya ukatili ikiwemo ndoa za utotoni. Mikakati ni kuimarisha mifumo, hilo la kwanza, kuimarisha mifumo ya utoaji haki, lakini pia nikisema mifumo ya utoaji haki ni pamoja na kushughulikia na kuwajibisha wale wazazi ambao wanaozesha watoto katika umri mdogo, lakini pia kuanzisha, nimezungumzia masuala ya elimu, kuanzisha kuweka hizi kuanzisha shule za kata imesaidia kwa sababu sasa eneo ambalo linakuwa halina huduma ya elimu likipatiwa huduma ya elimu, ikijengwa shule tayari inawapa fursa wazazi kuona umuhimu wa elimu, kwa sababu mzazi mwingine ni mpaka aone ndipo aone kwamba umuhimu wa hichi kitu amepelekewa, ndipo aone umuhimu wa hichi kitu. Akiona watoto wa jirani zake wanasoma, akiona shule iko pale, anaona na yeye kwamba ni muhimu watoto wake na yeye wasome pale. Wakati mwingine hilo limekuwa ni mchango mkubwa. Lakini pia kutoa elimu ya kupinga vitendo vya ukatili. Sasa tumekuwa tukifanya huduma za mkoba mbalimbali kwa kushirikiana na watoa huduma ngazi ya jamii, lakini pia watoaji huduma za afya wanapokwenda kwenye huduma za mkoba, na sisi tunajumuisha huduma zetu za ustawi wa jamii kupitia hizo huduma. Inaweza ikawa inatolewa huduma ya chanjo na sisi tunaingiza, tunapenyeza pale huduma ya nini, tunajumuisha huduma za ustawi wa jamii ikiwemo kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na vitendo vya ukatili, lakini pia kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na umuhimu wa elimu, kuelimisha watoto wa kike, kuelimisha watoto wote waonekane kwamba wana haki sawa, kwa sababu hatutaki kwenda na ile dhana ya kupendelea jinsi moja. Tunakwenda tukimtambua mtoto kwa umuhimu wake kama sheria inavyosema watoto wote ni sawa.
Kauli mbiu ya siku ya wanawake duniani mwaka 2025 ni wanawake na wasichana 2025, tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji.
Hii imekuwa na tafsiri kubwa katika jamii. Inasisitiza umuhimu wa kuimarisha haki za wanawake na wasichana, kuhakikisha kuwa wanapata fursa sawa katika elimu, ajira na maisha ya kijamii. Pia inahimiza jamii kuzingatia usawa wa kijinsia, kutoa msaada na kuwawezesha wanawake na wasichana kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Katika muktadha wa ndoa za utotoni, kauli mbiu hii ina maana ya kuhamasisha jamii kuondoa vikwazo vyote vinavyowazuia wasichana kufikia ndoto zao, ikiwemo ndoa za mapema.
Kauli mbiu ya mwaka huu inayoainisha wanawake na wasichana tuimarishe haki, usawa na uwezeshaji ni kauli mbiu ambayo inaakisi hatua mbalimbali zinazochukuliwa kulinda watoto wa kike na inalenga kuendelea kuipa nguvu mkutano ule wa Beijing unaojaribu kutengeneza, unaotaka kutengeneza usawa wa kijinsia baina ya wanawake na wanaume.
Kauli mbiu yetu imekaa vizuri na imejitosheleza kwa mwaka huu 2025. Kwa muktadha wa ndoa za utotoni, naweza nikasema kwamba cha kwanza, wasichana na wanawake wao wajitambue. Wajitambue mchango wao. Kwanza ni kwa wasichana ni wazazi wa baadaye, ni walezi wa awali wa baadaye, lakini wanawake tunachukulia ni walezi wa awali ambao hawa sasa wana jukumu la kushika malezi ya watoto kwa hatua za awali. Kwa hiyo wao wanakuwa na jukumu kubwa la kumjenga mtoto awe nani baadaye kwa kumpa maadili bora. Kwa hiyo cha kwanza wajitambue kwanza nafasi zao. Mwanamke, msichana wajitambue nafasi zao na umuhimu wao katika jamii, lakini pia wajitume. Sio tu kujitambua, lakini wajitume, kwa sababu unapojitambua na majukumu yako, maanake ukijituma ni rahisi kuja kusaidia hata huyo mwingine ambaye utampatia malezi ya awali. Kwa wajitume pia, lakini ukiacha kujituma, wasikubali kuwa wategemezi, kwa sababu mwingine anaweza akakubali tu kwamba mimi ni mwanamke au mimi ni msichana, hiki siwezi. Wasikubali utegemezi, kwa sababu wakati wanakubali utegemezi ndipo hapo sasa wanapokuwa wanakubali kufanya nini? Kukandamizwa. Ukimtegemea mtu lazima ufuate anayosema, lakini wewe ukijikwamua na ukaweza kusimama kwa miguu yako, ni rahisi wewe kutengeneza kanuni zako za maisha na kuweza kutoka katika mazingira ambayo ulionayo.
Ni jambo la muhimu kwa jamii kubadili mitazamo na kuzingatia maslahi bora kwa wasichana kwa kuhakikisha wanapata elimu na haki za msingi. Kwa kutokomeza ndoa za utotoni, vijana na watu wa rika zote wanapaswa kushirikiana na kuongeza nguvu ya pamoja kuhamasisha jamii kuhusu madhara ya ndoa za utotoni, kutoa elimu na msaada kwa wasichana na kuhakikisha kuwa sheria zinachukuliwa dhidi ya wanaolazimisha ndoa za mapema. Ni mchakato wa kimataifa unaohitaji juhudi za pamoja kutoka kwa jamii, serikali na mashirika mbalimbali na hata mtu mmoja kuanzia ngazi ya jamii. Kwa kushirikiana, jamii inaweza kuhakikisha kuwa wasichana wanapata haki zao za msingi na kuishi maisha bora bila ya kuathiriwa na ndoa za utotoni na kufikia kesho bora ya ndoto zao zenye manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Usiwe miongoni mwa wakatisha ndoto, bali kuwa kichocheo cha kung'arisha nyota ya mtoto wa kike kuwa kama ile nyota ya jaa. Ndoa za utotoni ni mwiba unaoweza kuzuilika, kwani huathiri ndoto za mtoto wa kike. Miaka 30 baada ya mkutano wa Beijing, kwa mmoja wa wabeba maono ya mtoto wa kike ili aziishi ndoto zake.
Sisi watoto wa kike tunapinga ndoa za utotoni. Tuache ni tusome.
Wanawake na maendeleo.